Ebana, vita ya mpira sasa imeanza kuhusisha mpaka wanamuziki. Hapa ninapokuambia vita imekuwa vita, huko hakukaliki. Mambo si mambo. Mo bwana ameamua kumvaa Diamond Platnumz moja kwa moja, chanzo kikubwa kikiwa ni Haji Manara. Diamond Platnumz amejikuta katika wakati mgumu sasa, mara baada ya Mohamed Dewji maarufu kama Mo, ambaye ni mwekezaji katika klabu ya Simba Sports Club, kumwattack Diamond Platnumz na kumuhusisha moja kwa moja na hujuma za Haji Manara. Diamond Platnumz anahusishwa kwamba yeye huenda akawa ni moja miongoni mwa watu ambao wameshirikiana na Haji Manara kupelekea kumuondoa Haji Manara eneo hilo. So hii ni kitu ambacho kidogo kimekuwa ni changamoto kwa upande wa Diamond Platnumz, na yote ni kutokana na action ambayo ameifanya Mo. Of course Mohamed Dewji ni mtu mkubwa sana Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa maana hiyo kitu chochote anachokifanya Mohamed Dewji ni lazima kifuatiliwe na karibia dunia nzima. Sasa ni nini hasa kilichomfanya Mo Dewji kumwattack Diamond na kwa nini amuhusishe Diamond Platnumz? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza kinagaubaga cha nini ambacho kimetokea kati ya Diamond Platnumz na Mohamed Dewji. Na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, yani bado hujawa mwanafamilia wa YouTube channel yetu, hujachelewa bado, bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Mohamed Dewji mapema leo hii ameonyesha dhahiri kwamba hajapendezwa na kitendo cha Diamond Platnumz kuonekana yuko upande wa Haji Manara. Alichokifanya Mohamed Dewji, kwanza kabisa amemunfollow Diamond Platnumz, wakati huo huo akamunfollow Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa hii wengi wanasema kuna mambo mengi sana yanayohusishwa mpaka Mohamed Dewji kufikia hatua ya kumunfollow Diamond Platnumz pamoja na Haji Manara. Kwanza hawa wamehusishwa kwamba ni watu ambao hawaitakii mema klabu ya Simba, lakini pia hawaitakii mema kampuni ya Mo. Kwanza kabisa kitu ambacho pia kinahusishwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz ambao aliuandika huku ukiwa na posti ya Haji Manara. Diamond aliandika hivi na nukuu: ukiacha upenzi wangu wa timu ya Simba ambao kiukweli umetokana na ushawishi wako, lakini kama Mtanzania ninayependa maendeleo ya tasnia ya michezo, nimeumia kutokuwepo kwako tena Simba. Licha ya kuiongezea hamasa, ushawishi timu yetu ya Simba, lakini kupitia mbwembwe zako za usemaji, utani kwa Yanga na timu mbalimbali, ulifanya tasnia ya michezo kuchangamka zaidi, na hata ambapo tulikuwa si wafuatiliaji wa kandanda tukaanza kufuatilia. Kuhudhuria na namna moja au nyingine tasnia ya mpira wa miguu kuongezeka kwa pato zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie heri yake siku moja haya yote yaishe na urejee tena kuwa msemaji wa Simba. Kwa sababu kiukweli shabiki wa kweli wa Simba kuondoka kwako lazima kumuumize. Maana thamani ya changamoto, thamani ya mchango wako Simba inafahamika. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia heri, akulinde na kuepushe na kila baya. Haji Manara. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz ambao kwa namna moja ama nyingine ndio ambao umehusishwa zaidi na Watanzania kwamba huenda ndo kitu ambacho kimemuuzi zaidi Haji Manara. Sasa leo pia katika ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara mwenyewe naye ameposti bango ambalo amehisi ama amesema linatumika na vibaraka wa Mohamed, huku ikisisitiza kwamba mwanfollow Haji Manara Instagram, Twitter na Facebook. Sasa Alichokifanya Haji Manara akachukua hilo bango na kuliposti mwenyewe. Ameposti picha kama inavyoonekana ambayo ina picha yake, alafu amesema mwanfollow Haji Manara. Of course ni kazi moja bora kabisa iliyofanya art, graphics amefanya vizuri kabisa, hii sio ya kitoto. Imeandikwa pia, yeye akaandika hivi: labda wanadhani mimi ni dhaifu kwa hizi kampeni zao uchwara. Guys, kipi kinawasubirisha humu, akimaanisha kwenye ukurasa wake, kwenye kurasa zake za mitandao. Waambieni waliowatuma, Mungu ndio Alfa na Omega. Badala ya kujibu hoja mnaleta vioja. Sasa nawasaidia kuwapostia haya, potea faster, akimaanisha kwamba wale walioambiwa wamunfollow basi wamunfollow haraka sana. Akamaliza akasema mtatoka 10 wanakuja buku wapya, akaweka vimoji vya kucheka. Lakini mwishoni akamalizia naitwa Bugatti Gasta Diallo. Watu wengi waka comment hapo kwamba of course umeonyesha ukomavu na namna gani hutetereki. Lakini bado kwa upande wa Mohamed Dewji hajasema neno lingine lolote isipokuwa tu ni wazi kwamba tayari amesha unfollow Haji Manara, yani kwenye orodha ya watu ambao walikuwa kwenye urafiki nao bado hawapo tena. Lakini bado kama alivyosema Bwana Manara mwenyewe kwamba atazungumza zaidi, ataendelea na kazi zake akitoka safari. Ni kweli na leo anaonekana kabisa akiwa kwenye pipa na ameandika kwamba Nostrovia Dubai, London, here I come. The adventure is worthwhile. Welcome on aboard my people. Anasema ni namna gani anazungumza kapita Dubai, lakini pia anaelekea London. Anaona namna gani maajabu yaliyopo katika ulimwengu yanavyozidi kumfurahisha. So bado anaendelea kufurahia maisha yake. Lakini nini ujumbe wako wewe juu ya vita hii, kwamba ni sahihi Mohamed Dewji kumwattack Diamond kisa tu kumposti Manara? Je, atawa unfollow wangapi? Acha comment yako hapo. Lakini unadhani ujumbe wa Diamond Platnumz pia ni sahihi kwamba alianza kuipenda Simba kisa Haji Manara? Pia acha ujumbe wako hapo. Lakini kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili tuende sambamba moja kwa moja. Kumbuka tu Hatua TV with you everywhere.